Samahani dada. Habari za saizi? Samahani kwa usumbufu. Mimi ndo baba wa hii nyumba. Na kwa siku ya leo sikuwa na miadi ya kuonana na mtu wa aina yeyote. Lakini nashangaa na kukuta ndani ya nyumba yangu alafu ukiwa umeficha sura yako. Tafadhali muungwana. Vipi? Tunaweza kufahamiana kidogo?
Kaka, simu yako ilikuwa inaita na ilikuwa ikiita mara kadhaa.
Hiyo simu iliyokuwa inaita iko wapi? Nakuuliza, hiyo simu iliyokuwa inaita iko wapi? Nionyeshe hizo missed call. Nionyeshe missed call.
Yuko wapi huyu? Au anataka ndo anicheleweshe kwenye kikao? Ngoja kwanza nimcall.
Halo mjomba.
Mjomba, upo wapi wewe? Mimi mbona mimi naangalia kila pande sikuoni?
Mjomba, mbona mimi nipo hapa muda mrefu sana nakusubiria wewe tu. Yaani tangu alfajiri sijarudi nyumbani leo kabisa, nakusubiria wewe.
Ah, nishakuona. Chukua mzigo huo. Mjomba, hiyo ni damu. Kama una kiu, unaweza ukanywa lita 1. Inayobaki ni ikute.
Mjomba umetisha. Yaani umetisha. Ulijuaje kama nina upiru wa damu? Eh? Wasalimie washirika.
Haya, mimi nawahi kwenye kikao.
Sawa mjomba. Mungu amtupe mja wake. Nilivyokuwa na upiru na damu. Mwaka huu tangu uingie sijalamba damu kabisa. Kama unavyojua. Kila tukitega mitego, mzee kama amekuwa anaharibu. Amekuwa anaharibu. Yaani mwaka umeisha tuna ukame wa damu. Mjomba kanitunuku leo. Ah!
Sauti.
Vipi? Mbona nishangaa?
Haigo. Ai. Nachoka mimi. Nachoka kisauti mimi. Nachoka baba yenu. Sawa, tuachane nayo. Maana haya makubwa. Ehe, ulikuwa wapi? Maana nimekupigia simu yako, nimetuma meseji, piga simu we, lakini wapi hazipokeleki. Basi atajibiwa meseji hakuna. Umeacha wapi simu wewe? Utapitwa na mengi.
Si mbona ninayo? Itakuwa imedondoka. Unajua nini? Kuna majanga linikuta. Majanga makubwa sana. Sasa kwenye ile hali ya kujitetea nikaingia uvunguni. Kwa nadhani nitakuwa nimeangushia kule kule.
Sawa. Lengo la kukutafuta ni kwamba nimempeleka mdogo wangu kwa mganga. Na baada ya kumpeleka, mganga akaniambia kwamba anahitaji ndevu. Na usishangae kwa nini sijampa ndevu zangu. Kwa sababu ndevu anazohitaji ni zenye bleach. Au zile rangi rangi zile. Kwa hiyo nikapiga hesabu za haraka haraka, nikasema wewe ni mtu sahihi kwa sababu yale mambo yako yale. Na kizuri zaidi, mganga kaniahidi kwamba endapo nikipeleka hizo ndevu atamtibu mdogo wangu Amina bure kabisa. Na sio kumtibu bure tu, bali atanipatia donge nono la shilingi 200,000. Kwa hiyo kwenye hiyo 200,000, wewe 100,000, mimi 100,000. Na hii haipo kabisa kwenye lile deni letu. Deni lako utabaki pale pale. Unaonaje ofa yangu?
Ngoja kwanza nifike nyumbani nikabadilishe hizi nguo. Kwa hiyo baadaye baadaye njoo pale ofisini. Kila kitu kitaisha.
Basi sawa.
Basi sawa, haina noma.
Umepoa Shula. Umepoa.
Mungu ache dharau wewe. Dharau sasa hizo.
Basi baba, basi. Ai, ai. Mwangalie. Nachoka mimi. Nachoka kisauti. Nachoka baba yenu jamani. Kashula kweli.
Halo. Uko karibu na Lizi hapo? Basi naomba nisaidie kitu. Naomba uende ofisini kwake. Mwambie kasahau simu yake nyumbani. Mwambie afanye juu chini leo aje aichukue. Akifika mwambie anigongee hapa dirishani. Akinigongea tu mimi nitatoka.
Mariam, hivi kwa akili yako unafikiri wewe ni mtoto mdogo? Mariam, wewe ni mtu mzima, wewe ni bibi. Wenzako ambao ulikuwa unasoma nao tayari wameshamaliza shule mpaka vyuoni, lakini bado unang'ang'ana O level. Form 2, form 3, form 4, hamna chochote. Wazazi wameona hueleweki, wamekuleta mimi nikunyooshe, nikusaidie at least hata upate matokeo mazuri. Lakini mdogo wangu, kitu gani unachofanya? Kwa nini unaniangusha? Mimi hapa na maswali yanahitaji majibu. Swali la kwanza, yule mtu niliyekutana naye pale getini wakati naingia ni nani na alikuwa amefuata nini hapa ndani?
Umekuwa bubu eh? Huwezi kuzungumza eh? Hapa nimekuacha peke yako. Narudi nakutana na mtu tena amejificha uso. Bila shaka yule mtu amekuja kwa ajili yako. Nataka kufahamu ni nani na alikuwa amefuata hapa ndani. La sivyo Mariamu. Mariamu unanifahamu vizuri. La sivyo. Hehe. Nani yule aliyekuwa hapa hapa nyumbani? Hiyo si simu hiyo? Aya, ilete hapa. Leta hapa. Leta simu hapa.
Halo, mbona umekata simu ghafla, hatujaelewana? Nilikuwa nakuuliza hivi, kwa hiyo nimwambie Lizi aje kuchukua simu yake au umesemaje? Halo, nasemaje? Halo, nasema hivi ulikuwa unasema nimwambie Lizi aje kuchukua simu yake ameacha kwenu, na nimwambie akija kugongea dirishani au kwa aje saa ngapi?
Naitwa hapa baadaye.
Leta simu hapa. Mariamu, una simu kubwa kiasi hichi? Mimi mwenyewe kaka yako sina simu kama hii. Simu yangu hii hapa kitochi. Lakini mdogo wangu, wewe unamiliki simu kubwa, tambo, eh? Eh. Ay. Asante sana kwa kuniletea tambo. Acha na mimi nikawasapuke kwa sababu na muda mrefu sijaingia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe endelea kujisomea mdogo wangu, wala tusijali. Kuwa na amani.
Ale baba huyo katoka kazini na dumu mkononi, kaleta na damu, tusipate tabu ya kinywaji. Ale baba huyo katoka kazini na dumu mkononi, kaleta na damu, tusipate tabu ya kinywaji. Ayalete kikombe nikupe ujilambe. Ah, ayalete kikombe nikupe ujilambe. Ah. Ale baba huyo katoka kazini na damu mkononi. Ale baba huyo katoka kazini na damu mkononi.
Mkuu, nimesikia kama damu au ni masikio yangu?
Ndio, hii ni damu
Mpigaje pigaje hapo?
kama misomisondo. Ai dugu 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 dugu. Ai digi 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 digi. Ti.
Sasa mkuu, naweza nikaonja kidogo nichangamshe mwili.
Madawa madawa. Mbona kelele sana? Uonje kitu gani sasa? Huh? Alafu ile kazi yangu nilokupatia umefanya? Maana nimepita mtaani huko sijaona bango hata moja. Umebandika chumbani kwako au?
Mkuu, kuhusu mabango, kuna mtu nimeongea naye ataifanya hiyo kazi.
Huyo mtu mnamwamini au ndio mnataka kuingiza machawa kwenye kazi? Ha?
Ni yule cheupe. Kuna mtu ameongea naye leo leo atazipata hizo ndevu, kisha tutakuletea.
Sawa. Na ule mpango wetu ule wa kupika pilau Bado uko pale pale. Mjomba ameenda kwenye kikao. Akirudi lazima muhakikishe pilau linakuwa tayari. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Haya. Kaleti kikombe nikupe kidogo changamshe damu.
Kweli?
Kaleti bwana Mungu, tutoke wapi hapa?
Kisauti, nimekutoa pale ofisini kwa sababu mazingira pale ofisini siyaelewi. Halafu isitoshe wakati nilipokuwa nazikusanya hizi ndevu, yule mwenzangu yule alianza kunistukia kwa sababu ana kimdomo mdomo sana. Sasa nilihisi kuwa nikikupea pale ataleta mdomo mdomo. Na ndio maana nimekutoa pale nimekuleta hapa. Sasa nakukabidhi hizi ndevu. Chonde chonde. Baba, kikitokea kitu kibaya chochote ofisini kwangu au kwa mteja wangu, hatutaelewana mimi na wewe. Kumbuka nafanya haya yote kwa sababu tu ya mdogo wako, ile hali alionayo. La sivyo nisingefanya chochote. Sasa shika, fanya kama makubaliano yalivyo, usiende kinyume. Nadhani umenielewa.
Sawa ndugu yangu, asante sana. Lakini pia umefanya jambo vema zaidi, kwa sababu ungenipea pale 100% watu wangehisi tunaenda kuloga, maana binadamu hawana dogo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Basi sasa wapi? Vipi sasa kuhusu pesa, mshiko? Si ndo tulikubaliana kuwa tukishamaliza namna gani vipi nazingatia. Sasa mbona unataka kuchora tena?
Oh, kuhusu hela wala usiwe na shaka, kwa sababu ni lazima nifikishe mzigo kwa muhusika. Baada ya hapo ndio anipatie fedha nikupatie na wewe. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Sawa ndugu yangu.
Basi sawa, hakuna shida.
Karibu. Sijui nikusaidie nini?
Ah, samahani dada yangu, nilikuwa namuulizia Cheupe, maana nimejaribu kuzunguka na simu zake nimepiga lakini hazipatikani. Lakini kwa bahati nzuri nikaelekezwa kwamba anaishi hapa. Sijui nimemkuta.
Cheupe. Bila shaka wewe ndio mtu aliyokuagiza kumtafutia ndevu za mzee Kama. Basi hamna shida. Unaweza kunipatia mimi. Kisha akirudi nitamfikishia.
Basi sawa.
Ni kweli zenyewe?
Samahani dadangu. Na vipi kuhusu malipo yangu? Maana aliniahidi kwamba nikikamilisha kazi yake tu atanilipa.
Kuhusu malipo, nadhani mpaka mzigo ufike kwa muhusika mkuu. Kwa hiyo cha kufanya, zunguka, ikifika jioni njoo.
Ai. Ah. Nachoka mimi. Nachoka. Nachoka kaka yenu Kisauti.
Kakaangu, wewe usichoke. Cha msingi wewe zunguka, ikifika tu jioni Njoo, utaupata mzigo wako. Wala usijali.
Yaani kote minguo tu. Kaka sio atakuwa kikapi simu ya watu. Akutoka kaeka kwenye begi.
Aha, I say msimu huu mimi nimetoa vijana wangu wanne bwana. UMISETA ngazi ya wilaya. Eh? Sasa wewe unafikiri nimetoa vijana gani kama sio footballers? Mimi ndo mchezo pendwa. Nimetoa vijana wanne. Kwa hiyo ninapozungumza na mimi sasa hivi nipo na vijana wanne footballers ngazi ya wilaya UMISETA msimu huu. Ah, wewe uwezi bwana. Basi ndugu yangu, tutawasiliana baadaye. Nafikiri itakuwa vizuri tukionana. Hapa kuna jambo nataka nifanye sasa hivi. Ngoje kwanza nijimwagie mwagie maji, alafu tutaonana. We Mariam, hivi unaweza kuniambia unafanya nini chumbani kwangu? Kwa siku hizi mimi nikishatoka, wewe unaingia kunipekua chumbani kwangu. Unataka nini? Naona umekuwa mpuzi sana siku hizi. Toka, nenda kalale machinjioni. Leo lazima nikupe adhabu. Toka haraka. Leo nitakupiga. Toka. Toka hapa. Lala huko nikukute. Huyu mtoto mpuzi ni? Umeanza kunipekua? Shenzi wewe.